Ukitaka kumwambia mtu huna msaada, kwenye British accent utasema "you're useless."
Ah, you're useless.
You're useless.
Lakini kwenye American accent tunasema "you're hopeless."
You're hopeless. You're hopeless.
Haya, ukitaka kusema hii ni aibu iliyoje, kwenye Kiingereza cha Kiingereza, British English, tunasema "what a joke."
What a joke.
What a joke.
Lakini kwenye American English tunasema "what a mess."
What a mess. What a mess.
Yes, na ukitaka kumwambia mtu una utoto, kwa Kiingereza cha Kiingereza tunasema "you're childish."
You're so immature. You're being childish.
Lakini kwenye American English tunasema "you're being immature."
You're being really immature.
Au "you're so immature."
So immature.
Okay, unaambiaje mtu jipange upya au jikusanye au jidhibiti? Okay, kwenye British English tunasema "get a grip."
Get a grip.
Get a grip.
Lakini kwenye American accent au American English tunasema "get it together."
Get it together.
Get it together.
Ya, na hizo hapo ni terms kadhaa ambazo zimekutofautishia kati ya British accent au kati ya British English na American English. Sasa ukija kwenye program zetu hapo tutakufundisha lafudhi zote mbili, yani British accent na American accent, utaimarika na kuwa bora zaidi. Next time.
Sir, yes, sir.